Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kosea mambo yote, lakini usikosee kwenye ndoa. Ni heri upate sifuri mitihani yote kuanzia vidudu. Vidudu umepata sifuri, darasa la kwanza mpaka la saba sifuri, form 1 mpaka form 4 sifuri, form 4 form 6 sifuri, chuo kikuu sifuri. Ni heri upate sifuri kote huko, lakini usipate sifuri kwenye ndoa. Ni heri upate masifuri hayo yote, lakini kwenye ndoa kwako kuwe na tiki, kwako kuwe na A. Afadhali hiyo. Vijana ni kama samaki wako baharini, bado mko feri kule. Samaki akiwa baharini anao uhuru wa kupiga mbizi anakotaka. Ogopa samaki aliyevuliwa akawekwa kwenye tenga, huyo hana uhuru tena. Uhuru wake umehamia kwa muuzaji, ndo anaamua akamuuzie Tandale au Tandika au wapi. Hutakuwa na uhuru huo baada.
Mabibi na mabwana, ni Jumapili ya uponyaji na kufunguliwa katika ndoa na mahusiano. Kanisa la WCC linakukaribisha katika Jumapili ya kuhitimisha maboresho na uponyaji wa ndoa na mahusiano. Mchungaji na mwalimu Peter Mitimingi atafundisha maandalizi mwafaka kabla ya kuingia kwenye ndoa, jinsi ya kupambana na changamoto nzito ndani ya ndoa na kutoka na ushindi, pamoja na jinsi ya kuboresha mahusiano yako ya uchumba na ndoa. Ni Jumapili Aprili 29 katika kanisa la WCC katika ukumbi wa Kebis Hotel Mwenge, jirani na kituo cha daladala cha Bamaga au kituo cha ITV. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Kwa mawasiliano piga 0713 18 39 39. Hakuna ada wala kiingilio. Watu wote mnakaribishwa.
Njoo binti, panda mbele hapo. Huyo hapa binti. Huyo binti kuna jini linaitwa jini bahari, limekuwa likimfuatilia sana. Lakini leo hii nataka nimfungue katika jina la Yesu. Funika macho yako, sema maneno haya. Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nakataa majini yote yanayonifuatilia, jini bahari, kwa jina la Yesu.
nakataa majini yote yanayonifuatilia, jini bahari, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu, si mali ya shetani tena.
Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu, sio mali ya shetani tena.
Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake zote.
Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake zote.
Ee Bwana Yesu, ingia ndani mwangu na ufanye mabadiliko kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, ingia ndani mwangu na ufanye mabadiliko kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu namfungua binti huyu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo bahari, jini bahari, kwa jina la Yesu, hauna mamlaka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Umejificha kwa sauti ya upole. Toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakufungua sasa, nakufungua sasa, nakufungua sasa, Toka! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ufunguliwe sasa. Uwekwe huru sasa. Mganga aliwahi kupa nini?
Dawa
Dawa ya nini?
ya kuzuia ili nisiingie kwenye uchawi.
Mganga alikupa dawa ya kukuzuia usiingie kwenye uchawi.
Uchawi.
Nasikia hiyo? Mganga anatoa dawa ili asiingie kwenye uchawi. Na anayetoa dawa yenyewe ni mchawi. Mchawi anajaribu kumsaidia mtu asiingie kwenye uchawi ambao yeye mwenyewe ni mchawi. Sasa alichokuwa anakifanya yeye anadhani mganga anamsaidia kumuondoa, kumbe mganga ndo alikuwa anamsokomeza baharini. Na siku ungesafiri tu na maji ndio ilikuwa mwisho wa maisha yako. Siku ungeingia tu baharini usingetoka. Lakini leo hii Bwana amekuona na Bwana amekufungua.
Asante.
Hakuna mateso tena. Kuna dawa ambazo bado unazo? Hauna kitu chochote cha mganga?
Sina.
Haujachimbia kitu chochote mahali?
Nilichimbia lakini sikufuatilia tena.
Ulichimbia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Wapi?
Kwa mama Chanika.
Chanika. Kanuti, njoo. Utaongea naye baadaye kwa sababu nataka mkachimbue kilichochimbiwa. Ile ukiiacha pale bado inafanya kazi. Yaani bado una vitu vya mchawi, bado una vitu vya shetani. Shetani atakuwa na haki ya kukudai kwa sababu unavyo vitu vyake. Una alama zake ambazo umeziweka. Kwa hiyo tutachimba na utatoa vile vitu pale na kufanya maombi, na chochote utakachokikuta utakileta, ikiwa ni pamoja na ule udongo utauleta, tuje tuvunje hilo agano katika jina la Yesu. Funika macho. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, namfungua binti huyu tena, namwacha huru. Mapepo yamemtesa, waganga wamemtesa, shetani amemwazia mabaya, kumnyongelea baharini, lakini leo hii uzima umeingia ndani mwake kwa jina la Yesu. Amen.
Mabibi na mabwana, ni Jumapili ya uponyaji na kufunguliwa katika ndoa na mahusiano. Kanisa la WCC linakukaribisha katika Jumapili ya kuhitimisha maboresho na uponyaji wa ndoa na mahusiano. Mchungaji na mwalimu Peter Mitimingi atafundisha maandalizi mwafaka kabla ya kuingia kwenye ndoa, jinsi ya kupambana na changamoto nzito ndani ya ndoa na kutoka na ushindi, pamoja na jinsi ya kuboresha mahusiano yako ya uchumba na ndoa. Ni Jumapili Aprili 29 katika kanisa la WCC katika ukumbi wa Kebis Hotel Mwenge, jirani na kituo cha daladala cha Bamaga au kituo cha ITV. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Kwa mawasiliano piga 0713 18 39 39. Hakuna ada wala kiingilio. Watu wote mnakaribishwa.
Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ananionyesha kuna mauti ilikuwa imetumwa kwa mtu miongoni mwa hawa waliokuja leo. Kuna mauti ilitumwa, na ndio maana Roho Mtakatifu akasema pambana na roho ya mauti kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu hutakufa bali utaishi. Pepo la mauti, pepo la mauti, La mauti. Toka. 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 Toka.
Nilimzuia siondoke. Nilimzuia sije hapa. Nilimzuia. Anaenda chuo. Wazazi wake wanakufa. Nimemwekea wazazi wake kimauti wafe. Mama. Nimetuma ni wao wazazi wake. Nimetuma ugonjwa kwa wazazi wake ili aende mkoani akafariki naye. Nimemtuma mkoani akafe. Huyu ana akili sana. Anaenda chuo huyu. Atawasaidia wazazi wake. Nimetuma kifo kwa wazazi wake wakafe. Nimetuma ugonjwa. Natoka, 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 natoka.
Ehe, na wewe nini tena? Wewe nini shida? Umekuja kufanya nini huku? Umefuata nini? Umefuata nini? Umefuata nini? Kisha kuleta? Umepotea njia. Umepotea njia. Hakuna kifo tena. Hakuna kifo tena. Hamna kifo. Hakuna kifo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maandalizi ya safari hayafanyiki kwenye basi. Umeshaona mtu anajiandalia kwenye basi? Kashaingia mpaka pale Ubungo, yuko ndani ya basi. Ngoja nipaki nguo zangu. Yuko ndani ya basi, anaanza kupaki nguo zake, anatafuta nguo. Jamani, sabuni iko wapi? Perfume iko wapi? Mafuta yako wapi? Nataka kupaki. Kupaki unapakia nyumbani. Ukifika kwenye basi unasafiri tu. Maandalizi ya ndoa hayafanyiki wakati wa ndoa, yanafanyika wakati wa ujana. Ukijiandaa vizuri kwenye ujana, utapunguza makosa mengi kwenye ndoa. Usipojiandaa vizuri kwenye ndoa, utasababisha makosa mengi kwenye ndoa. Ndoa itakuwa imejaa dosari, zitakuwa nyingi, migogoro itakuwa mingi. Utakuwa unahesabu siku za furaha na mume wako katika wiki, inaweza ikawa moja ndo mnaongea vizuri au mbili. Tano ni kununiana, ni kugombana, hakuna kuongea, hakuna nini. Juzi nilikuwa mkoani na nilikuwa nafanya counseling ya ofisa mmoja kule, akaniambia wamepiga ukuta nyumba moja, lakini wamepiga ukuta hivi asimuone hata anavyopita pita. Maana kuna ile ya kuishi nyumba moja, kwamba tunaishi nyumba moja vyumba tofauti, lakini si mnaonana sebuleni. Sasa ile yeye kapiga ukuta kabisa hivi, na hamna cha dirisha, hamna hata kuchungulia kinachoendelea huko. Kwa hiyo ni nyumba moja, na ni nyumba sio kubwa, nyumba kubwa, ni kanyumba tu kadogo, lakini yako hapo aliingia gharama akapiga ukuta. Huyu hivi, huyu hapa hivi. Hiyo imetokana na hii. Huyu mtu wakati wa ujana alifanya makosa ambayo alifanya maandalizi mabaya au hakujiandaa, iliyopelekea makosa mengi kwenye ndoa. Ndoa mbaya au nzuri ni matokeo ya aina ya malezi watoto waliolelewa na wazazi wao. Ndoa mbaya au nzuri ni matokeo ya aina ya malezi watoto waliolelewa na wazazi wao. Sehemu kubwa ya ndoa haziharibikii kwenye ndoa, bali zinaharibikia huku chini kwenye malezi. Wanandoa hawaharibikii kwenye ndoa, wanaharibikia kwenye malezi. Watoto wengi wanapolelewa, kizazi hiki cha sasa, watoto wamelelewa bila maandalizi ya kuwa mume. Leo hii, kwa nini ndoa nyingi zina masumbufu mengi na migogoro na matatizo? Sababu kubwa iko kwenye maandalizi.
Wanandoa hawajapewa maandalizi wakiwa wadogo kuja kuwa mume, kuja kuwa mke. Wa mama, mnawadekeza sana hao mabinti sana. Mabinti wa leo ni mdebwedo, hamna mfano. Hawawezi kazi yoyote. Anaolewa binti hawezi kufua, anaolewa binti hawezi kupika, anaolewa binti hawezi kufanya kazi yoyote. Kwenye psychology wanasema hivi, watafiti wa psychology, msichana ambaye hawezi kufanya kazi za ndani hizi za kufua, kupika, kuosha vyombo, kufanya nini, hataweza kufanya kazi za ndoa. There is a connection. Kuna muunganiko, kuna connection kati ya kufanya kazi za ndani na kufanya kazi za ndoa. Kijana ambaye ni mvivu kwenye kazi za mikono hawezi kuwa effective kwenye kazi za ndoa. Sasa unaandaa ndoa gani hapo? Binti anaenda kule ndani, hawezi kazi yoyote. Kufua hawezi, kupika hawezi, kuosha vyombo hawezi, na zile huduma za ndoa pia nazo hawezi. Hawezi. Kwa nini? Kule nyuma wamama waliingiwa na kichaa. Kichaa wakidhani ni upendo, kumbe ni ukichaa. Wanawapenda watoto kiasi kwamba hawataki wafanyishwe kazi zozote. Mtoto wangu asipike, mtoto wangu asifue, mtoto wangu asioshe vyombo, mtoto wangu asifanye nini. Sasa huyu asigae tunamwajiri wa nini? Huyu asigae tunamlipa. Kwa nini mwanangu aoshe vyombo? Hapa tuna mahouse girl wawili. Kwa nini mwanangu atandike kitanda? Wadada wengi waone tu huku nje wana shedo wana nini, nenda wanakolala. Tembelea chumbani kwake. Utaanzia mlangoni pale, utakutana na jinsi moja liko chini, unakutana na gauni lingine liko pale, magauni mengine yako ndani ya neti, mengine yako mpaka chooni. Lakini ni huyo huyo mrembo ukimkuta huko nje na staili yake ya kutembea na kuongea, utamtaka. Lakini nenda nyumbani kwake anakolala. Mabinti wengi wazuri nje hawajui kutandika vitanda na hawatandiki vitanda. Wako mabinti hawawezi hata kutandika vitanda, wengine hawaogi kabisa. Wanapiga passport tu. Osha uso pale, weka na makolokolo pale na makeups na nini, akitoka anang'ana maperfume mengi mengi. Maji hayapiti humo. Hiyo ni wazazi, sio watoto, ni wazazi. Watoto hawaandaliwi. Nasema hivi, hata kama una mahouse girl 10, mfundishe kazi mwanao. Kazi zake, nguo zake afue mwenyewe. Usimruhusu mwanao afuliwe nguo na house girl. Binti mkubwa eti unaona naye Jumamosi anakusanya na manguo yale anamrundikia house girl pale. Halafu huyo anaenda sebleni. TV iko pale, remote iko pembeni hapa, simu. Anachati kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akitoka, we nani dada? Nani Stella? Chai tayari? Ah, bado ndo na nani? Namalizia vitafunio. Haya, niambie ukimaliza. Anaenda chat. Dada vipi? Lunch bado? Mpaka jioni. Ukimwona anatoka pale ni kuoga na kwenda kwenye mishemishe zake sasa. Alafu akirudi ni jioni, anataka akute chakula kiko tayari, nyumba imesafishwa, imepigwa deki, kila kitu. That is not love. Huo sio upendo. Hicho ni kifo. Unampa mwanao kisu cha kwenda kuua ndoa yake. Mtoto anaandaliwa, ndoa inaandaliwa kule chini. Wamama mnaonisikia, mlioko hapa na mlioko kwenye TV, wapeni kazi watoto wenu. Mimi niliweka mfumo watoto wangu wote, haijalishi wawe ni wa kiume au wa kike, akifikisha tu miaka 8 anaingia jikoni, anaanza kufundisha kupika. Na huwa nawaambiaga kijana wangu akitoka shule, kila temu namwambia hakikisha temu hii unanipikia, yani uwe na siku za kunipikia chakula ulichopika wewe, kwa sababu kuna siku utampikia mkeo. Na kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia ibada ya asubuhi, Unapofanya maandalizi ya mtoto unamlea kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza unamwandaa, unamlea kwa sababu ni mtoto wako umemzaa, inabidi umlishe, umsomeshe, umvalishe. Hiyo ni part 1 ambayo wengi wanafikiri ndio mwisho. Part 2, huku unamlea, unamwandaa, unamlisha na nini, hiyo sawa. Ya pili, kama ni mvulana unamwandaa mume wa mtu. Kwa hiyo achana na school fees, achana na nini, in your mind, kwenye akili yako ujua kabisa kwamba hapa napaswa kutengeneza mume wa mtu miaka 20 ijayo. Napaswa kutengeneza mke wa mtu miaka 30 ijayo. Ungependa baada ya miaka 30 utakapokwenda kumtembelea mkwa mwana wako au mkwe wako, unakuta mtoto wako kule, ungependa ukute sifa gani kule? Unazitengenezea hapa kabla sifa zinakutangulia kutokea hapa. Mabinti wengi wanarudishwa. Siku mbili tatu, bwana mrudisheni kwao. Mrudisheni kwao. Akienda kule kwao nako wanamkataa. Nilikuwa natatua kesi moja, wamegombana, mume kamrudisha binti kwao. Wazazi wake na wazazi wa binti wamekaa, wamejadili mambo, wakamwambia bwana, huyu bwana huku bwana sisi tunaomba muondoe. Wewe nenda nayo kamtafutie huko huko mjini, tafutie tu mahali kachumba angalau miezi 6 ya kwanza mlipie. Alafu baada ya hapo yeye atajijua mwenyewe bwana. Hii sikalikologa mwenyewe. Sisi huku hatumtaki. Sasa tutamfanyia nini huku? Wewe msaidie, nenda na hivyo hivyo, maka yuko na gari. Nenda mpe lifti, nenda na hivyo hivyo. Fika kule, tafutie chumba miezi 6, mpeleke. Hao ni wazazi wake binti. Wanamshauri kijana. Kwa kijana akasema kwa nini sasa nifanye? Ikabidi nimchukue nikampatie gari, tukaenda zetu Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam tukaingia kwenye nyumba. Sasa mimi nikamwambia bwana sasa naanza kutafuta nyumba, nakutafutia nyumba. Katafuta nyumba ya kwanza, twende nikakuonyeshe nyumba. Binti hataki. Hataki kuonyesha nyumba. Katafuta nyumba ya pili, twende nikakuonyeshe, hataki. Sasa kila mtu anaishi kivyake, ingawa tuko kwenye nyumba moja. Nimemwachia chumba chake kile, afu kwingine kote ndo kwangu. Wazazi wake wamemkataa. Kwa nini? Kwa sababu walianza kumkataa toka akiwa mdogo, walikosea malezi yake. Siwadekeze watoto, wapigishe kazi. Lakini sio zile za kitumwa, usiwafanye kuwa watumwa. Usiende kwenye hiyo extreme, ila wafundishe kazi. Wajue kazi za mikono, wawe wa kiume, wawe wa kike. Wajue kazi. Waandaliwe kuwa mume. Watajifunza, wanandoa wanajifunza kuwa wanandoa kwa kuwaangalia wazazi wao wanaishije. Wazazi ambao wanaishi vibaya, maneno, matukano, magomvi, nini, hayo ndio watoto wanashika. Utarajie wao watakuja kuwa wazuri. Watoto watakuwa, watafiti wa saikolojia wanasema wanandoa watakuwa vile wazazi wao walivyokuwa mara 3 au hadi 10. 10 times. Kwa hiyo wamama, kama unamjibu mume wako jeuri na binti yako anasikia mama anamjibuge baba jeuri, mimi nakuhakikishia, na kama nilivyosema Solo Mtakatifu, siku huyu binti akiolewa atakuwa na jeuri kwa mume wake mara 10 ya ile jeuri ulikuwa nayo wewe. 10 times. Kijana akimshuhudia baba yake akimpiga mama yake kibao, siku huyu kijana akioa hatampiga mke wake kibao, atampiga kisu. Hakitakuwa kibao kwa sababu lazima kizidishwe mara 10, 10 times. Zaburi 11 mstari wa 3. Zaburi 11:3 maandiko yanasema, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tengeneza msingi. Gari inatengenezwa Japani, ndio engine inaundwa kule. Gari yote unayoiona hapa imetoka kule Japani au sijui wapi, Uingereza. Engine imetengenezwa kule, imeundwa kule. Ukiona gari inatengenezwa Manzese, ujue hapo they fix the problem. Wanajaribu kutatua tatizo tu, lakini engine yenyewe ilitengenezewa kule, haitengenezwi Manzese. Maisha ya mwanandoa hayatengenezwi kwenye ndoa. Wamama huwa mnajidanganya na zile kitchen party zenu kwamba hapo ndio mahali pekee pa kumfunda mtoto na kumwandaa kwa ajili ya kwenda kwa mume. Kashaharibika tayari mpaka hapo. Ulishamharibu toka kule chini. Mahali pa kumsaidia ni maisha yako na mume wako unavyoishi toka kule chini. Ndio anakwenda nayo, anakwenda nayo, anakwenda nayo mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Atayaishi maisha aliyokuwa anayaona mara 10 ya vile alivyokuwa anaona. Kwa hiyo ndio maana nasema basi ni vizuri aone mazuri. Kama kanuni inasema ni mara 10, basi aone mazuri ili akija kuwa na yeye mwanandoa awe mzuri mara 10 ya wazazi wake. Ajibu majibu mazuri mara 10 ya wazazi wake kuliko ayaone mabaya. Watoto wanajifunza vitu vingi watakavyovitumia kwenye maisha yao kwa kuona na sio kwa kuambiwa. Mtoto ukimwambia usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, 20% tu ndo atashika maneno. Mtoto anashika maneno anayoambiwa na wazazi wake kwa 20%. Alafu anachukua matendo anayoyaona kwa wazazi wake kwa 80%. 80% matendo yako, 20% ndio maneno yako, kama ataokota okota hapo. Ndio maana inabidi umwandae vizuri. Most is caught than taught. Siku moja alikuja mtoto wangu mdogo wa miaka 5. Juzi juzi tu hapa mwezi uliopita, ofisini pale VHM. Kwa hiyo akaingia pale ofisini kwangu kwa anafanya kazi zangu, akaingia na rafiki yake. Kuna mwanakwaya mmoja wa WCC hapa alikuja na katoto kadogo. Akaja kakao kanacheza naye, akaingia naye mule ofisini. Kale katoto kakaanza kukohoa. Kalipoanza kukohoa, mimi nikiwa naendelea na shughuli zangu pale, nikaona yule mtoto wangu wa miaka 5 haraka kakimbia haraka sana kwenye friji. Akachukua chupa ya maji, akafungua bila hata kuniomba ruhusa. This is emergency. Haihitaji ruhusa. Akachukua ile chupa ya maji haraka sana, akakapelekea kale katoto, akakanywesha maji kidogo, alafu alipomwesha tu maji kidogo akaanza kumgonga hapa mgongoni. Anampiga piga, anampiga piga, yule anakoa huko anampiga piga mpaka ule kikohozi kikaisha. Na mimi wakati wote nimeacha shughuli zangu naangalia hiyo movie. Nikajiuliza, huyu mtoto alisomea wapi kwamba mtu akikohoa namna hii, tafuta maji mpe au mpige pige huku mgongoni, alafu kikohozi kitaisha. Maana hakuhitaji hata msaada wangu kwamba aniombe kwamba angalia anakohoa tumsaidie. Yeye mwenyewe alikuwa na hiyo skill kwamba mtu akikohoa kinachotakiwa kufanyiwa ni huduma hii. Aliitoa wapi? Alimuona mama yake. Mtu anapokohoa mama yake anaweza akavunjika mguu kwa kukimbia kwenda kumpiga piga mgongoni. Akaishika hiyo. Lakini hakuna aliyewahi kumwambia kwamba mtu akikohoa, kuanzia leo naomba muandike notes, namba 1, mtu akikohoa andika hiyo. Hakuandikiwa. Aliobserve, aliona. Most is caught than taught. Inamaanisha kwamba watoto wanajifunza zaidi kwa kuona kuliko kwa kuambiwa. Ndugu mtazamaji wangu, asante sana kwa kushiriki kuangalia kipindi hiki, na bila shaka umebarikiwa sana na mafundisho na mengi ambayo umeyaona yakitendeka katika kanisa letu la WCC. Na nadhani ungetamani kuona mafundisho haya yanakurudia tena. Usingependa kuona leo ndio mwisho. Unatamani kuona wiki ijayo nimerudi, uone tena nilichokuletea kwa wiki ijayo. Lakini kama ilivyo kawaida, chochote kilicho kizuri kina gharama nyuma yake. Msikilizaji, nakuomba sana ushiriki pamoja nami kuchangia sadaka yako ili kwamba kipindi hiki kiweze kukufikia wewe na watu wengine. Mafundisho ninayofundisha sio ya dini fulani, yanawahusu Waislamu, yanawahusu Wakristo, yanawahusu wasio dini. Nafundisha maisha ya watu, I teach the lives of people. Sadaka yako ni ya muhimu kwa ajili ya mafundisho haya ili yaweze kukufikia wewe na wengine pia. Namba za simu ziko hapo. Tuma sadaka yako sasa, na utakapotuma sadaka yako ningependa nikuombee kwa sadaka hiyo uliyotuma. Lazima kuwe na kitu cha kuegemea. Hata kwenye wale wafuga majini wanapofanya ibada zao hawaendagi mikono mitupu, wanaendaga na sadaka za damu na nini. Na wewe umetoka ibadani sasa hivi kusikiliza neno tu hata kwenye TV ni ibada tayari.
Sasa ibada inaenda na sadaka, na mimi ningependa nikuombee wewe na matatizo yako na shida zako zote. Kupitia hiyo sadaka yako, Mungu atapata mahali pa kuanzia kuyatatua matatizo yako. Nitumie sasa hiyo sadaka kwa namba hizo, na utakapotuma sadaka yako nitumie message: mchungaji, nimetuma sadaka yangu hii, nahitaji maombi yangu haya na haya na haya. Haulipii maombi, lakini ni sehemu ya kumgusa Mungu, na Mungu anapoguswa lazima afanye kitu katika maisha yako. Asante sana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.